Sema kanisa hili ilianza mwaka wa 2006.
From a humble beginning to a church that now touches lots of lives, Lessos Christ Co-Workers Fellowship Church has had a remarkable journey. A journey that we have learned and grown as a church and now celebrate 15th year anniversary. Look, Lessos Christ Co-Workers Fellowship Church is indeed a city on a hill that cannot be hidden. Look at the awe-inspiring thing the Lord has done. Lessos Christ Co-Workers Fellowship Church, meeting the needs of a total man, doing the work of the Lord by
Kutoka Koiloti wameniita, nataka nikuombee hata ukiwa chini for me.
spreading the gospel near and far,
Yesu Kristo, ninainua kila
setting the captives free, children ministry and youth aflame, women of virtue,
Hallelujah.
men fellowship, the gatekeepers among others. And now, we will celebrate the church's 15th birthday as we take a look at the 15 secrets that is enabling this church to grow. And the first one is here on this first video. Number 1, identify, equip, mentor, train, involve, and empower workers and leaders.
Saidie niwe mtiifu kwa mafunzo nitapewa, sana sana kwa kuombea kanisa na kwa kutumika kwa njia moja ama ingine. Ninaomba ya kwamba pia nikiandaliwa na nikifunzwa na nikikuzwa, nitakuwa chombo mikononi yako ya kueneza Injili. Siku ya leo mbele ya wapendwa na viongozi wa kanisa, ninasema ya kwamba ninajitoa rasmi kwa hiyo shirika wa Christco Nandi na Christco Kenya. Ninaomba unisaidie katika jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Weka mkono wako chini. All committed members who are here wa Christco Lessos ya county to serve in their respective churches.
Yes.
I ask you to give them ability and wisdom and revelation, especially and the fruit of the scope laid in these matters of the church, as I set them in the office of deaconesses in training. Father, I ask you to open their minds, give them understanding and wisdom, the gifts of the Holy Spirit to know how to teach, how to admonish, and how to correct matters. So God, we pray they will function in several matters of the church. Now I set them in the name of the Father, Son, and the Holy Spirit. Let your grace come upon them. Grace to administrate, grace to determine matters, grace to counsel people, and to bring wisdom and understanding. Oh my God, where there's condemnation, I pray in their day they shall do great exploits. Lord, I worship and I bless you. Tunaomba Mwenyezi Mungu atawatumia sana kusaidia kanisa, sema kusaidia kanisa. Kuna majukumu watapewa, inaweza kuwa nzito ama kidogo, lakini Mungu apatie hekima. Elekeza mikono, elekeza mikono. Father, in Jesus' name, as I ordain these deaconesses, I ask for your wisdom and revelation. Matters of the Spirit will be upon them, O God. Decide matters and bring the counsel of God in the name of Jesus. Father, I bring the blessing upon them, O God.
Yes.
And I ask you to give them ability, ability, ability to receive the anointing. The anointing, I break any yoke.
Yes.
I break any yoke in their lives, oh my God.
Yes.
I ask you especially to help them, oh my God, to raise their families in a godly way.
Yes.
Yes. Thank you, Jesus, in Jesus' name.
Amen.
From heavens come down, let the glory of the Lord come down. I will sing unto the Lord, come down. Amen.
We stand up in the presence of the Lord. The presence of the Lord come down. Amen. Let the presence of the Lord come down. Worship you, Lord, we worship you, we worship you, Lord. We give you worship, we give you praise, we magnify your name. You are worthy, you are worthy, Lord. Let your glory, let your presence, let your presence, let your presence, Lord, let your presence come down, let your presence come down. My God.
The Lord. Na kwa nini tumesurprise wengi leo kuomba presbyter waombee viongozi wengine? Ni kwa sababu nilijipata tumepeana viongozi wetu wote wakaenda. Nandi Hills, Kapsabet, Mosoriot, Eldoret, Langas, tulipeana wote. Tukabaki bure. Amen. Sasa ikabidi tuombe kwa lazima. Bwana asifiwe. Maana nimepata assistant pastor wangu anaitwa Ari Bet, mpigie Yesu makofi.
Na maajabu huwa inafanyika. Haribet aliokoka tukiwa kule Nandi Hills, akisemesanwa na kuongeleshwa. By the way, ingerekodiwa kwa testimonies, aliletwa na mke wangu kama wanafunza na yeye Chepkunyuk. Akasema alikuwa na mambo mawili matatu ya kusemesana. Nikasema kwa sababu niko chini ya Pastor Kamanda, apelekwe kwa Pastor Kamanda. Praise the Lord. Pastor Kamanda ndio alimkalisha Haribet. Ndugu Caleb ni mtumishi wa Mungu, alitumwa kutoka Eldoret. Presbyter mwenyewe nilienda nikamuomba na akasema Caleb akuwe na wewe Lessos. By that time sikukuwa na mwingine tena, wengine walikuwa wameshaenda. Caleb ametumwa kwa ajili ya vijana. Caleb ako Lessos tu kukuwa na sisi, lakini ni wa Nandi County mzima. Amesaidia Kapsabet, anakimbia Chepterit, anaenda Nandi Hills, praise the Lord. So Caleb ameordainiwa kwa kazi ya Nandi, sio wa hapa Lessos sasa. Praise the Lord. Mwenye ameordainiwa mzee Tuwei, tumetuma yeye kule Ndurio, alijitolea na amesacrifice ni mwaka wa pili sasa, akienda na mafuta yake na pikipiki yake kila Jumapili. Saa ingine ananyeshewa mpaka mimi natoa machozi nikisema kumbe nilitoa mzee wenyewe nimepeana. Mke wake tafadhali usinilaumu, alijitolea. Baada ya mimi kusema aende, akajitolea. Praise the Lord. Na mtabarikiwa. Cha kushangaza zaidi, tumeenda tukaanzisha mjengo na wachungaji wa Nandi, tukashindwa kufunika round. I am surprised, amenionyesha mapicha kwamba amesimamia mpaka mabati yote imewekwa. Round yote imefunikwa. Praise the Lord. Kwani mnataka mtumishi aina gani? Anatoshea ama atoshi? Si ametoshea kazi. Na ametafuta washirika wale wa zamani, mzee anajua, Pastor Keter ni mshuhuda, wamekuja kanisani. Hata walikuja jana kwa mkutano. Na as we talk right now, raia wenyewe wamejitolea, wamesema tutaweka cement floor. Hata kuna mzee mmoja anachimba mara mkono na anasukuma mwenyewe, analeta kanisani. Wamesi ordain watu hivi hivi. My friend, usipojitolea kazi yako ndio inakuweka kwa position. Na tuko tayari presbyter, tunatamani tuko na wengi. Kazi ya Koilot imeanza na tunahitaji watu. Ni hao wapendwa walifungua. Nilipokuwa ruhusa, presbyter nilikuwa leave, presbyter nilikuwa leave, ulinipatia ruhusa. Nilipokuwa leave, chini ya Pastor Leting wakafungua ushirika wa Koilot. Na watu wa Koilot wasimame. Ndio mimi natoa testimony kwa nini watu wameordainiwa leo. Testimony, watu wa Koilot wasimame. Pigia Yesu makofi. Haya ni matunda ya hawa wapendwa, nikiwa leave, nikiwa likizoni, chini ya mchungaji Leting wakafungua ushirika kule Koilot. Nilishtukia wameanza ibada tayari, nikawaambia wao muendelee. Bwana asifiwe. Kazi tunataka iende namna hiyo. Shangilia Yesu kwa sababu yao. Mbarikiwe, mtaombewa baadaye. President atawaombea watu wa Koilot na kazi inaanza mahali pale. Tunatumainia shamba ipatikane, tutajenga the soonest. Siku hiyo tunaambiwa tu hii plot tutajenga in 1 month.
See, true leaders have mastered the best way to grow a church. They identify, equip, mentor, and empower young leaders. And I tell you that you are Peter, and on this rock I will build my church, and the gates of Hades will not prevail against it. And out of them shall proceed thanksgiving, and the voice of them that make merry. And I will multiply them, and they shall not be few. For I will also glorify them, and they shall not be small.
See what God is doing. Glory, glory.